Sana. Kwa hiyo lazima jambo lolote linapokuja lazima likuchallenge kwenye kichwa chako. Umenielewa? Usi unapokea jambo uchallenge. Wewe unamwambiaga nani? Wewe unamwambiaga Steven. Yaani wewe unapo yani na yeye huwaga anapenda, wewe unamwambiaga anapenda. Unajua mimi sipendi unapokusudia jambo kwamba lazima akili iwe inatembea uchallenge kitu. Amina. Amina, mtumishi wa Mungu. Sasa lazima tuiangalie heri inayotajwa kwenye Biblia. Amina. Watu hapo tunasema heri, watu wanaenda kula kisafu sasa hivi. Heri ya wapi? Amina.
Amin.
Heri wengine soda hata hawanywi, alafu unaniambia kwenye message, Bwana afanye mema. Afanyeje mema? Nakula kisafu. Haiwezekani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutoa kwenye mtazamo wako. Kama ulipokea mwaka mpya kwa kurukaruka tu. Na wengine vijana hapo wamerukaruka hawajaja hata ibada. Nimepokea mwaka, umerukaruka usiku alafu hujaja ibada. Kwa hiyo hata maombi tulikuwa tunayaomba bado huyo mtu hayana heri kwake. Ubarikiwe sana bibi yangu, umesema kwamba Mungu akubariki. Jana ulifanya maombi na Mungu ametokea. Unakula kwa sababu una hela. Huyo ndio ana heri. Ameomba akapokea kitu. Sasa tuna heri, unaenda kula kisafu. Acheni wapendwa. Amina jamani. Ili mwaka 2021 uwe mzuri kwako. Kama watu wanakutamkia kwamba uwe mwaka wa namna gani, uwe namna gani, uwe namna gani, lazima ujali mambo ya Mungu, ndio heri itakuja kwako. Bila kujali, tutamaliza na huu, unakuja na mwingine, unaendelea na mwingine, unaendelea na mwingine, bado tabu iko pale pale. Umenielewa? Umenielewa? Sasa nataka nikukazie sasa, mwaka huu uanze ujali mambo ya nini? Ujali mambo ya nani? Tuna mambo matatu tu hapa nazungumzia, vitu vitatu vya kujali, na ndipo utapata uheri wa mwaka 21. 2 20 20 na ngapi? 21 ndio utayaona mambo mazuri. Amen. Aya, tunaanza Waebrania sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Tunaanzia hapo hapo sasa. Msomaji wangu utakuwa unanisomea. Uanze kuandika. Alafu unaposoma, tatizo lenu wangapi mna daftari tangu nilipohubiri mwaka jana mwezi wa kwanza nahubiri somo la Mariana. Unalo kwenye daftari lako? Unalo kwenye daftari lako hilo somo? Nani analo kwenye daftari? Unionyeshe nikupe shilingi 1000. Nani mwingine? Wawili. Wengine ndio mnaandikaga kama makaratasi kama ile hapo ni karatasi. Hebu nipe ile hapo makaratasi. Message ya mchungaji Meshack Shabani, Pastor Meshack Shabani alihubiri namna gani? Unajifariji kwamba umeenda ibadani na message ukamaliza. Ukifika nyumbani ukila tu ukashiba, unaliacha linapeperushwa, wanakuja wanalifagia, linaoza, linaendelea. Jumapili nyingine tena unakuja na karatasi. Ndio unatafuta eti uwe na heri. Heri ya mwaka mpya. Uandishi wako wa kwenye makaratasi ya hivi. Wanasemaga kwamba no Magufuli yako kule kashini shishi. Magufuli naye hatakuacha hivi hivi, uko pale pale, hakuna badiliko. Taachwa tu. 2020, oh, imeenda, imeenda. Tathmini imeendaje? Unaingia huu mwaka mwingine, unasema tumeingia. Umeingia nini sasa? Kwa hiyo unafikiri kuna nini? Jamani, haleluya. Ili mambo yabadilike, ili vitu vibadilike, 2021 lazima ujali mambo ya Mungu. Ndiyo uponyaji wako, ndiyo uzima wako, na ndiyo salama yako. Nje ya hapo hakuna usalama. Jamani, amina. Jamani, amina. Soma kitabu cha Waebrania tuone. Amen. Soma Waebrania sura ya 4 ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tusome hapo maneno mazuri. Amina.
Haleluya.
Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo
Kwa hiyo imetupasa sana kuyaangalia hayo
yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
ambayo sasa, mfano kwenye message za simu yako wamekwambia umevuka milima na mabonde, unaingia mwaka mwingine, kuna mambo moja mbili tatu, na kutakia heri na kutakia mwaka wako uwe ni wa baraka. Mwaka 2021 wamekutamkia mazuri, wengine mmetamkiwa mliokuwa wagonjwa muwe wazima, wengine mmetamkiwa mliokuwa hamna mitaji muwe na mitaji, wengine wamewaandikia message mbalimbali za kuwapa matumaini. Mwaka jana hawajakuandikia? Walikuandikia. Je, yametokea? Yametokea. Twende, anasema kwa hiyo imetupasa kuyaangalia sana yale yaliyofanyaje? Soma mama, yaliyofanyaje?
Yaliyosikiwa tusije tukayakosa.
Ambayo yamesikiwa tusije tukayakosa. Kuna mambo ambayo wameyasema watu, kuna vitu ambavyo tumevisikia ni vizuri. Jamani, amina. Tumesikia tu, wametuambia. Mara nyingine umeombewa na wachungaji, mara nyingine umeenda kwenye makongamano, mara nyingine umeambiwa na mamitume, wanakuambia utapokea hivi na hivi, kwa sababu unasikia mazuri, lakini hayo yote umeambiwa, lakini bado anasema unaweza usiyapate. Umenielewa? Sasa ndio maana uangalie sasa, anasema kwa hiyo imetupasa tuiangalie sana yale yaliyosikiwa, tusije tukafanyaje? Sasa 2021 kuna mambo gani uliyoambiwa usije ukayakosa? Watu mnatamani, wengine mnatamani mtaenda kuingia shule, wengine mnaanza kupanda darasa, mnatamani mwaka huu, mwaka uliopita nilikuwa nimefeli sana, naomba sasa Mungu anisaidie 2021. Wengine mmepita 2020 hamjafanikiwa, unatamani na wewe Mungu akusaidie 2021. Hayo unayoyaona kwamba Mungu anaweza akusaidia yatatokeaje? Kuna uwezekano wa kuyakosa tena kama 20 20, kama utaendeleza huo huo tu uzembe wako wa kutokujali mambo ya nani. Si mwaka jana ulikuwa hujajali? Eti mpendo. Eti haya waka hamkubali. Mtakubali tu. Twende. Tusije tukayakosa, tuiangalie sana. Twende.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara,
Kwa sababu kama lile neno lililokuwa limenenwa na malaika lilikuwa imara,
na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki,
na kila uasi na kosa na uasi wote ulipata ujira wa haki.
sisi je, tutapataje kupona
Anasema sisi je, tutapataje kupona
tusipojali wokovu mkuu namna hii,
tusipojali wokovu mkuu wa namna hii?
ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Ulinenwa na Bwana mara ya kwanza. Wale ambao waliopokea wakatembea na Bwana, tukaona Mungu alivyowatembelea.
Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu
Mungu na yeye kwa kuyathibitisha hayo aliyoyaahidi, alipoyathibitisha juu ya wale mitume, wale watumishi wakafanya miujiza na mambo mengi.
na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama jinsi alivyopenda mwenyewe. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba Bwana libariki neno lako hili. Asubuhi nyingine Baba, ni siku ya kwanza ya mwaka huu mpya ambao Mungu amani Bwana 2021. Tunaanza mwaka huu Mungu wa mbinguni. Baba, ni neno la kwanza ambalo Mungu linafungua ukurasa, linafungua anga la mwaka mwingine. Baba, tunahitaji sasa, umesema nami Bwana kwa ajili ya kanisa lako, na huu ujumbe Bwana nitaufikisha kuanzia leo na mpaka Jumapili. Baba, niko kwenye madhabahu yako. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, uliyesema. Wewe ni shahidi ambaye Bwana hutuachilia neno lako, na mashahidi wako yuko Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu mbinguni Bwana atayathibitisha maneno haya. Mungu, naomba Bwana ukajitwalie watoto wako hawa wasikilize maneno yako, ukafinyange. Tuma Roho wako Mtakatifu aumbe, afinyange maisha yetu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Amen.
Kitabu hiki cha Waebrania, mwandishi ni mtu ambaye hajulikani, lakini alikuwa ni Myahudi. Lakini aliandika akiwakumbusha taifa la Israeli, wale Wayahudi wenzake. Anawaambia, wapendwa, kwa sababu ninyi mmeng'ang'ania Torati, Yesu amekuja, na kwa sababu mmempokea Yesu mmeachana mambo ya Torati. Akawaambia kwamba pamoja na kwamba Yesu amekuja, inaonekana tumepata neema, lakini hayo yote ambayo yametajwa Mungu atatutendea. Akawaambia inapasa muiangalie sana, msije mkayakosa kwa kujali mambo ya Mungu. Amina, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo kwenye maeneo hapo, kwenye hiyo paragraph ya mstari 4, tunataka tuangalie kuna mambo mengi ambayo tunayaona ambayo yanatufanya sisi tukumbushane namna gani ambavyo tunaweza tukaingia kwenye uheri wa maisha yetu, namna gani watu wanaweza wakaingia kwenye heri ya mwaka mpya, pia wakafika kwenye mambo ambayo, kwenye mahitaji wanayoyatarajia, kwenye maisha mazuri ambayo wanayatarajia. Kwa hiyo tutafikaje? Amina. Amina, watumishi wa Bwana. Moyo wangu unauma sana. Utafikaje mpendwa? Wengi hapa tunatamani kwamba Mungu anisaidie nifanye moja mbili tatu. Utafanikiweje? Wengine mnatamani mwaka huu sijui nifanyeje. Wengine wanatamani mara nyingine mwaka jana umeishi maisha ya kufeli feli sana, unatamani nifanyeje? Na hayo watu wengi wanakutamkia, na leo utashindwa, unatamkiwa tu heri ya mwaka mpya na wewe pia. Amina. Amen. Jamani, amina. Amina. Kwa hiyo hayo yote unayotarajia yatakuja kujaje mpendwa? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kuyapata hayo mazuri ambayo tunayatarajia, kuna mambo ya kuzingatia yameelekezwa hapa, mambo ya kuzingatia ili uyapate mazuri. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Nilikuwa natamani sana kwamba unielewe kabisa vizuri. Lazima uzingatie mambo yafuatayo. Unajua manabii wengi sasa hivi wanawapa maneno ya kuwatumainisha watu. Ukienda makanisani sasa hivi utasikia, ukienda makanisani na wachungaji, ukienda makanisani sasa hivi, Mungu wa mbinguni, nataka mimi nikwambie mwaka jana ulifeli 1 2 3 4 5, na kuombea baraka, Bwana akuwezeshe. Mungu wake hamwezeshi mtu kama hajafuata vigezo, na hakuna muujiza wote unaokuja bila vigezo na masharti. Na hii sisi, mimi ndio nishawaambia, mimi injili yangu mpaka nitaenda kaburini, lazima nikwambie ukweli, upende usuke au unyoe. Habari za kuambizana Bwana wabariki sana, mwaka huu utakuwa ni hata kama ungeweka kauli mbiu ya mwaka huu pambana bila kuacha, hata kama ukatangaza Radio Storm FM, wale wanani wale wa Geita walikuwa wamesema pambana bila kukata nini. Kwa hiyo wamepambana mwaka mzima, Geita maskini hawakuwepo, wamemaliza hawajanani. Pamoja na kupambana kwao, na wengine tunaosikiliza tumesikiliza tangu Januari, pambana bila kukata tamaa, pambana bila kukata tamaa. Lakini mbona tumepambana lakini haijatokea. Eti umepambana, ulikuwa unasikiliza pambana bila kauli mbiu haisaidii jambo lolote. Hata kama ungekuwa na kauli mbiu ya namna gani haisaidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa wanasema Waswahili kwamba unajua sheria, kwamba sheria unapoikosea hata kama haujaijua sheria, ila ukikosea yenyewe inachukua mkondo wake, unaadhibiwa sawa sawa na ulivyo, haijalishi ulikuwa haujaijua. Eti ukiua bila kukusudia, hata kama haujui, lazima uende jela. Tena unaweza ukatulia mpaka miaka hata 5. Lazima sheria ikufuatilie. Kwa hiyo itajulikana huku umeshaumia. Umenielewa pendo? Kwa hiyo nataka nikwambie lazima ufuate mambo ya kuzingatia. Wangapi wanatamani mwaka 2021 eti kwamba utokee? Maana yake kale kamuhemko ka mwaka mpya tutaenda nako mpaka mwezi wa kwanza. Kuanzia mwezi wa kwanza sisi tarehe 20 watu wamesahau kila kitu. Utaanza kuona tu watu wanakula mahindi, hajui na kilo chochote alichokiweka mbele za Bwana. Anakula mahindi tu. Lakini sasa hivi kila mmoja ukimuuliza, sasa hivi nenda hata wanywaji wa pombe, vipi mwaka huu naacha kunywa pombe? Tarehe 20 ndio anaongeza kutengeneza mambo mengine.
Amina. Tufanye nini? Yako mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, andika mambo ya kuzingatia. Jambo la kuzingatia namba moja, ili ufanikiwe, mambo yako yawe mazuri ya 2021. Uwe mwanafunzi, uwe ni nani, isipokuwa umeamua kama unahitaji kufanikiwa na Mungu aweze kuleta mema katika maisha yako, aweze kutokea mambo mazuri, cha kwanza lazima uzingatie jambo linalofuata. Jambo la kwanza, lazima mtazamo wako uwe tofauti na kile ambacho ulichokuwa unakiangalia zamani. Yaani mtazamo wako upige kwenye ahadi za Mungu. Yaani mtazamo wako uwe kwa Mungu masaa 24. Sio, unanielewa hapo? Tunaposema mtazamo, maana yake tabia yako, mawazo yako, fikira zako, utendaji wako unyoke mbele za Mungu, kuangalia Mungu jinsi ambavyo anavyotamka, alivyoahidi katika maisha yako. Amen. Kama unahitaji Mungu akuongezee mtaji wako, ayainue masomo yako, chochote unachokihitaji, Mungu ainue ndoa yako, Mungu afanikishe 2021, Bwana akupe utajiri, ufanye vizuri. Lazima mtazamo wako unapolala, unapoamka, yaani namba moja awe nani? Awe nani? Awe nani wapendwa? Nje ya hapo tutapokea na 22, tuko hapa. 22, 22, mwaka mpya na mambo mapya, sawa sawa tu. Mwaka jana si ulikula kisamvu, na mwaka huu kitaendelea tu kawaida. 2022 kinaendelea tu. Wala yenyewe yani shida haijaliki kwamba hakuna cha mwaka mpya. Kwani shida kuna cha mwaka mpya shida? Ha? Amen. Kwa hiyo ili tufanye hivyo lazima mtazamo wetu ubadilishwe. Hebu rudia mstari wa kwanza tuangalie sasa hapo.
Kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa tusije tukayakosa.
Ndio maana Biblia inasema kwa hiyo imetupasa tuiangalie zaidi yale yaliyosikiwa tusije tukayakosa. Kwa hiyo kuna kuwezekana kama haujabadilisha mtazamo, kuna vitu lazima vikosekane kwenye maisha yako ndani ya mwaka huu unaoiendea 2021. Hata kama kuna mipango mizuri umeiweka, lakini kama usipoangalia kutembea na Mungu, ukaangalia vizuri kutembea na Bwana, ukaangalia vizuri kujali mambo ya Bwana, hata hayo yatakukoswa unayoyategemea kutokea. Bwana atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Kuna mambo mazuri Mungu ameahidi, kuna vitu Mungu amevizungumza, kuna mambo Mungu ameyataja. Ndio maana yule mhubiri usiku alituambia hivi, Eli mtumishi wa Bwana alipoambiwa na Mungu kwamba angalia, unayaona matendo mabaya ya watoto wako, maana watoto walianza kuzini na wanawake ndani ya kanisa, watoto wa mchungaji ambaye kuhani Eli, na hao watoto walikuwa wanafanya kazi ya madhabahuni, wanafanya kazi ya uimbaji, wanafanya kazi ya utumishi ndani ya kanisa, lakini bado wanafanya mabaya. Mungu akamwambia, lakini kwa sababu hawa watu wamefanya hivi, Mungu akasema nitawapatiliza. Umeelewa mpendwa? Yaani Mungu anaahirisha lile agano, analivunja, anasema sitatembea nao, maana nitatafuta mtu ambaye atakayeupendeza moyo wangu, yule atakayetembea kwenye mawazo yangu, kwenye nia yangu. Unajua mpendwa, Mungu anahitaji apate watu ambao moyo wake Mungu anataka waulizishe. Hata sijajua wewe utaulizishaje moyo wa Mungu kwenye 2021. Amen. Kwa hiyo anasema muiangalie, tuiangalie yaliyowekwa mbele yetu. Kwa hiyo natamani mpendwa, kwenye mwaka huu mtazamo wako ubadilishe. Usiwe unachukulia mambo kawaida kama hivi leo 2021. Kanisa tumesema tuko ibadani. Hao hao wa TAG hawajali nini? Na mwaka huu lazima wanyoke. Yaani na mimi natembea na mtu ambaye amefanyaje? Aliyekubali kutembea. Ukileta habari za nani? Unajua kwenye kundi la ng'ombe zipo zingine yale mangofa. Yale ng'ombe, yani unapotembea, yani zingine zimefika kasosi kwenye mlima ule wa pale wa Roma. Hili yani huku limejihamishia lingofa. Kulisindikiza lenyewe linaenda mpaka ulinyonge mkia.
Ukisukuma kidogo chali cha mende mtalikuta tena kesho kwa wakati wa machunga. Hao hawatafanikiwa. Yale magogojo gogojo ya mang'ombe, yale mangofa hayataenda 2021. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anasema tuiangalie. Nataka nikwambie mtu wa Bwana, ili utokee mambo mazuri, yafanyike vizuri. Unatamani Mungu akupandishe chati, viwango vyako vipande, wanafunzi, mambo yenu yaende vizuri. Namba moja awe Mungu katika mambo yenu. Mabinti, Mungu atokee, mfunge ndoa, vijana, mambo yakae vizuri. Lazima Mungu awe wa kwanza. Mjali mambo ya Mungu. Maana yake tunaposema kujali mambo ya Mungu, ibada, maombi, kufanya kazi ya Bwana, sio mtu akusukumwa. Wewe ni kazi ya Bwana, umemtanguliza Bwana. Kila jambo lazima umtangulize Bwana. Lazima utafanikiwa. Lazima utafanikiwa. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Tuangalie mfano wa Yesu. Hebu tuangalie kitabu cha Waebrania 12 mstari wa pili, ule wa kwanza na wa pili. Lazima tumwangalie Yesu. Yeye alifanikiweje Yesu? Unajua Yesu ndio kiongozi wapendwa. Kila hatua unapotaka kufanya lazima umwangalie Yesu. Yeye alifanikiwaje? Mbona yeye Yesu alishinda? Mbona Yesu alishinda? Mbona sisi, kwa nini Yesu tusishinde? Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, soma tuone. Na nyie mmejiongeza 21 mlikuwa hampigagi 20 20. Na mnaingia na pengine hampigagi. Piga muziki ni chochee Roho wa Bwana aachilie mafuta. Sasa wewe una bana muziki hapo. Haya, twende tusome.
Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii.
Anasema kwa sababu sisi